Karibu tena mtazamaji, nikushukuru kwa nafasi hii ambayo nimeipata, na wewe pia nikushukuru kwa nafasi hii ambayo umeipata ili kunitazama. Tena nimerudi na kipindi na sehemu ya pili ya fundisho lile la dini safi mbele za Mungu. Kama vile nilivyokuwa nimesema ya kuwa fundisho hilo lina vipande vinne. Basi kipande cha kwanza nilishakizungumzia katika somo lililopita. Tena nimerudi na kipande cha pili katika somo hili la leo. Na kipande cha pili kuhusu habari ya somo hilo la dini safi mbele za Mungu ni dini gani? Nitaongea kuhusu habari ya kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki zao. Pengine tuangalie andiko linasemaje kuhusu habari hiyo, ndipo tuingie katika hilo somo katika ile hali ambayo itaridhisha. Katika kitabu hicho cha Yakobo, kitabu ni Yakobo 1:27. Kitabu kinasema hivi. Yakobo 1:27 inasema hivi. Yakobo 1:27 inasema, dini safi, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Sasa kuna vipengele viwili kuhusu habari ya kuwatazama mayatima na wajane katika dini zao, katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Sasa ningependa niongelee kuhusu habari ya kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao katika kipande hiki cha pili cha somo hilo hilo moja, dini safi mbele za Mungu. Sasa kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki zao, hii ndio kitu ambacho ningetaka tukiongelee. Tunapoangalia kuhusu habari hii, Yesu alikuwa ameshatupa utangulizi fulani kuhusu habari hii alipokuwa anaongea kuhusu habari ya nilikuja nikiwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa na kiu hamkunipa maji, nilikuwa sina mavazi hamkunivalisha, nilikuwa kifungoni hamkuja kunitembelea. Hayo maneno kama Yesu alivyokuwa ameyaeleza hapo nyuma, basi na hayo maneno sasa ndio tuyaweke kama msingi wetu kwa siku hii ya leo, ili tuwatazame hawa mayatima na wajane katika habari ya dhiki zao. Sasa kipengele hiki cha pili nikiingia kwa haraka, sitaki kupoteza muda, kinasema ya kwamba kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki zao. Kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki zao ni njia moja ya kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni dini safi mbele za Mungu. Mungu alitaka ukitimiza jambo hilo, basi utakuwa unaitimiza dini yake, kwa sababu yeye ndiye aliyeileta hiyo dini ili wanadamu tudumu katika dini hiyo na tuhudumiane katika dini hiyo, na tutakapohudumiana katika dini hiyo, basi tutamfikia, na hapo tutaona mkono wake, tutaona nguvu zake, tutaona hata na uwepo wake. Katika kitabu cha Zaburi 27 kubwa ndogo mstari wa 10 inasema, baba yako na mama yako wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Sasa kuna wakati ambapo baba na mama wameondoka maishani mwako, hapo ndipo sasa mtu unasema umebaki sasa yatima. Wanaweza wakakuacha ukabaki yatima katika njia moja ama njia nyingine, hata katika njia zisizoeleweka, katika njia za vifo na kadhalika. Sasa utakapokuwa katika hali hiyo, unaambiwa Mungu hawezi akakuacha. Na huku unaambiwa katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 5, unaambiwa Mungu ni baba wa mayatima, tena Mungu ni baba wa wajane. Huyu ambaye ni baba wa mayatima tena ni baba wa wajane anasema nini? Anasema ya kuwa sasa tukitaka kuitimiza dini yake ambayo ni dini safi mbele zake, hii dini hii iliyo safi mbele zake ni kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao, watu ambao wamefiwa na waume zao na watoto ambao wamefiwa wazazi wao. Ndiposa tuingie kidogo katika andiko moja hapa, na andiko lenyewe ni andiko la Waebrania 13 kubwa mstari mdogo wa 16. Kitabu cha Waebrania 13 kubwa mstari mdogo wa 16 inasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Andiko linasema tusisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zinazompendeza Mungu. Kutenda mema ni kumtafuta mtu ambaye ana upungufu fulani katika maisha yake na kumtendea jambo ambalo yeye pia atajisikia moyo wake umeridhika. Hiyo ndio inaitwa kutenda mema. Kutenda mema ni kuwaondoa watu katika maangamizi yao. Sasa utakapochukua hile jukumu la kuwaondoa watu katika maangamizi yao na kuwatendea yaliyo ya haki, na adili. Hapo tunasema ya kuwa umetenda mema. Sasa andiko hilo linasema tusisahau kutenda mema na kushirikiana katika hali kama hizo. Hebu tuone mifano kidogo ya watu waliotenda mema katika Biblia. Tunapoangalia mtu wa kwanza hapa tunaona kitabu cha Matendo ya Mitume 9 kubwa 37 ndogo. Kitabu hiki kinaongea kuhusu habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dorcas ama Tabitha. Huyu mama unaambiwa alikuwa ni mama mwenye moyo safi, mama ambaye alikuwa anajishughulisha na kazi ya ufundi ama usonaji nguo. Huyu mama aliwasaidia wajane na mayatima wengi sana waliokuwa wamekaa chini yake. Huyu mama aliposhughulika na hiyo kazi, ilifika wakati akaja akafa. Lakini kwa sababu ya matendo yake mema aliyowafanyia watu, basi ilifika wakati watu wakamlilia Mungu sana, na hata wakamtafuta mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Petro, na Petro alipokuja akaomba mpaka huyu mama akafufuka. Ni kweli unapotenda hayo matendo mema ya kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki zao, hayo yote humfikia Mungu, na inapomfikia Mungu, Mungu hulipa. Basi alimlipa huyu mama uzima tena, akaishi tena. Na tena kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Kornelio katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 kuanzia hapo penyewe utaona kuhusu habari ya mtu huyo ambaye anaitwa Kornelio. Yeye pia alikuwa ni mtu mcha Mungu tena mtaua, ambaye alitoa sadaka nyingi sana mbele za Mungu, na nyumba yake yote pia ilipendezwa na jambo hilo. Na huyu mtu ilifika wakati sadaka zake zikamfikia Mungu, na Mungu akamtumia mtu ambaye anaitwa Petro, mtumishi wake, akaenda katika nyumba yake akamwombea kuhusu habari ya wokovu, kwa sababu wakati alipokuwa anafanya hayo matendo alikuwa hajapokea wokovu, lakini jambo alilolifanya lilimfurahisha Mungu sana, mpaka ikabidi Mungu amtumie wokovu, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa mataifa, mtu ambaye hajajua wokovu ni nini. Lakini huu moyo safi na moyo mzuri na moyo wa kusaidia na sadaka zake alizozitoa, hiyo kitu kilikaa ndani ya moyo wake, na hicho ndicho kilichofanya Mungu akamkumbuka hata akamtumia wokovu, na wokovu ikafika katika maisha yake. Sasa mambo haya ni mambo ambayo yalitendeka katika vizazi hivyo vilivyopita. Mambo haya ndio inayofaa itendeke saa hii katika maisha haya tunayoishi. Tutakapoishi hivi, tutakuwa tunaishi kama wale waliotutangulia, na hapo ndipo tutaweza kuiadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu ambayo Biblia imesema ni dini safi, dini isiyo na taka mbele za Mungu, yaani dini safi kabisa, dini ya kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki zao. Pengine tuangalie andiko hilo la Mathayo 25 mstari mdogo wa 35, tuone nayo maandiko yanasemaje. Haya ameyanena Yesu mwenyewe kuhusu habari hii. Je, Yesu naye anasema nini kuhusu mambo haya? Kitabu ni Mathayo kubwa 25 ndogo 35 inasema hivi: kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha maji, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakukaribisha, tukakujilia? Na mfalme atajibu atawaambia, amini nawaambieni, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Hiyo ndiyo taarifa ya Yesu kamili kuhusu habari ya kuwasaidia mayatima na wajane katika jamii. Inasema kadri mlivyowatendea wale walio wadogo, mambo hayo mlimtendea Yesu mwenyewe. Sasa kuna watu wengine wengi hapa duniani wamemhudumia Mungu pasipo wao wenyewe kujijua. Hata yule mtu ambaye nimekuambia anaitwa Kornelio, yule mtu wa mataifa, yule akida mwenye kile kikosi, alikuwa anamtumikia Mungu pasipo yeye mwenyewe kujijua, mpaka Mungu alipoona sasa imefika wakati ambao unafaa aende ampelekee wokovu, na kweli wokovu ulifika nyumbani mwake. Na huo wokovu ulipofika nyumbani mwake, alifurahi sana sana na nyumba yake yote, na mwishowe aliona mkono wa Mungu. Hilo ni kipengele cha pili ama sehemu ya pili ya somo hilo, dini safi mbele za Mungu. Na nikipata wakati tena nitakuja na kipengele kingine Katika somo hilo, kwa sababu ni somo ambalo lina vipengele vingi. Pengine nishukuru kwa nafasi hii ambayo umenipa muda wako ukanisikiliza. Kwa hayo machache.